Pia dawati hili linatarajiwa kutoa fursa kwa haki na uwazi zifuatazo: kupokea malalamiko yanayohusiana na changamoto za kijamii, kumuita mlalamikiwa na mlalamika pamoja na kuwasikiliza, kuwashauri na kuwanasihi, kuwasuluhisha kwa haki, kupeleka matatizo ya wahusika kwenye kamati ya nidhamu ya chuo itakayowasikiliza na kutoa maamuzi hasa pale.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa karibu sana na wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu katika utekelezaji wa kuhakikisha kabisa kwamba changamoto za wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu zinatatuliwa kwa wakati. Na sisi kama jumuiya ya wanafunzi, taasisi ambayo inatetea maslahi ya wanafunzi katika taifa hili, tuko bega kwa bega na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kuhakikisha tunatatua changamoto hizi za wanafunzi. Na leo tunaandika historia hapa Tanzania kuwa na dawati maalum litakalokuwa linahusisha kutatua hizi changamoto kwa wakati. Imani yetu ni kwamba chuo cha SAUT kitakuwa mfano katika vyuo vya elimu ya juu kote nchini. Na hii naomba nichukue nafasi hii kuwaomba vyuo vyote hapa nchini kuhakikisha tunatekeleza maelekezo haya ya serikali, na hii ni ishara ya kuwa tunawapa fursa wanafunzi kuwasilisha changamoto zao kwenye dawati hili bila kuwa na kigugumizi na bila kuwa na bureaucracy zozote.
Adhabu tu, maanake isije ikaonekana kama ni mahakama. Kwa hiyo itakuwa hata mtu akiitwa yuko positive, anakuwa na fikra za kudhani kwamba tunaenda kujadiliana na kujua kama kuna changamoto tuipatie suluhisho, badala ya kudhani napelekwa kwenye hukumu au kuchafuliwa au kufanyiwa lingine lolote ambalo si jema. Na ushauri wangu ni kwamba dawati hili lisitumike vibaya, hata yale mengine yatakayofunguliwa baada ya hapa.
Miongoni mwa matatizo ambayo Jeshi la Polisi linapokea taarifa mbalimbali na wakati mwingine kufunguliwa kwa kesi ni masuala ambayo ameyadokeza kwa kifupi. Niahidi kushirikiana na dawati ambalo litafunguliwa, na kusema kweli milango ya polisi iko wazi kuweza kushirikiana na dawati hili ili kuhakikisha kwamba taswira ya vyuo vikuu katika nchi yetu, hasa katika makosa ambayo yana mahusiano na masuala ya kijinai.